Baada ya Harmonize kuimba nyimbo ya Diamond Platnumz, tunaona kwa namna moja ama nyingine imeonekana kama ni kosa kuimba nyimbo ya msanii mwenzako pasipo kuelewana naye. Sasa kama unavyojua hizi nyimbo za wasanii kuna wakati mwingine inaweza ikakutokea puani, ambapo kwa namna moja ama nyingine ukifanya nje ya makubaliano, ambapo ikijitokeza tu kwamba wewe umejichomekea ukaimba nyimbo ya msanii pasipo kuongea naye, basi unaweza ukashtakiwa na kuweza au sio bana kulipishwa pesa nyingi sana kutokana na kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kulipia ulichokifanya. Yaani ni kama ni kosa fulani alilofanya Harmonize, ambapo kwa namna moja ama nyingine inaonekana Harmonize amefanya kuimba nyimbo ya Diamond Platnumz. Sasa kama unavyojua watu wako makini sana na hivi vitu, na ikitokea Diamond amechukua hatua yoyote ni kutokana na jinsi ambavyo Harmonize amefanya makosa. Sasa kilichotokea ni kwamba leo Harmonize alikuwa pale MTWARA na alikuwa anafanya shughuli zake za muziki. Sasa katika kumuinua rais, inaelezwa kwamba Harmonize aliimba nyimbo ya kwake Diamond, nyimbo ya Namleta, inaanza Namleta Rais, ambapo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba hicho kitu alichokifanya Harmonize ni kinyume na makubaliano. Kwa namna moja ama nyingine anaweza akashtakiwa kwa kuimba nyimbo ya Diamond Platnumz. Kama unavyojua Harmonize aliwahi kulipishwa milioni 600 na Diamond baada ya kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi, lakini inaonekana kwamba sasa hivi anaweza akalipa pesa nyingi sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ameitumia nyimbo ya Diamond pasipo makubaliano naye. Sasa kuna peji moja wakasema kwamba inabidi Harmonize amlipe, au sio bana, kwa kutumia nyimbo ya Diamond. Yaani Harmonize inabidi amlipe Diamond kwa kutumia nyimbo ile kwenye show kule MTWARA. Kuna mmoja ama nyingine alichokifanya Harmonize inabidi aweze kulipa pesa ya kumlipa Diamond Platnumz, kitu ambacho kimepokelewa na watu tofauti tofauti. Sasa tunaona haja The Credible kupitia Bongo TZ FM wakaandika, kwa nini Diamond anatumika kumpandisha Mheshimiwa Rais haja? Alafu pia akasema kuna moja ama nyingine tunaona Diamond amekuwa akitumika katika vitu kama hivi, lakini pia tunaona wakasema kwamba inabidi Harmonize amlipe, wakaandika Harmonize amlipe Diamond kibiashara, kafanya kosa. Kuna moja ama nyingine ni kosa kubwa sana, inabidi amlipe pesa Diamond kwa kutumia nyimbo yake. Sasa itakuwa ni mara ya pili Harmonize kulipishwa pesa na Diamond. Mmoja akasema kwamba na Konde biti yake adai hela sure, japo nilisema wamekosea. Kuna mmoja ama nyingine inabidi wao pia Diamond pamoja na Zuchu wamlipe Harmonize hela kwa kutumia biti la Kwangwaru. Mwingine akasema kwamba kaka Haja vipi kabiti ya Kwangwaru nao wamlipe? Nilisema kusaidia hapo biti ni mali ya producer. Of course. Nasema biti sio mali ya, ni mali, ni si mali ya msanii, ni mali ya producer. Huyu jamaa yeye ni kelele sana. You never know, labda kabla ya kuperform waliongea. Amesema Kwangwaru biti miliki ni producer Liza. Mmoja anasema acheni ujuaji, sio kila kitu cha kuchambua. Muda mwingine kaeni kimya tu, hasa kuna shida gani pale ila bongo. Amesema shida ipo hiyo, ni biashara bro. Fafanua biashara gani hapo? Upo sahihi kaka, sio kila kitu ni biashara, mingine ni upendo tu, wasanii wanaamua kuonyeshana. Kwa namna moja ama nyingine alichokifanya Harmonize kimetafsirika kama ni upendo. Kwamba amefanya upendo wa kutumia ngoma ya Diamond. Na hii ni kitu kizuri kwa sababu una perform ngoma ya mwenzako. Kwa mfano kama nakumbuka Mbosso aliperform nyimbo ya Alikiba Utu kwenye sherehe za Simba, kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba alionyesha upendo wa hali ya juu kwa Alikiba. Mmoja anasema kwamba sio kila wakati mtu akiimba nyimbo ya mtu basi ndo alipe, au sometimes is love. Kuna mmoja ama nyingine inaonekana amefanya mapenzi kwa kuimba nyimbo ya Diamond, au sio? Huyu jamaa akasema kwamba huyu jamaa Ameshindwa kujua soko la sasa linataka nini, watu washavuka huko hizo content za aina hiyo. Kuna moja ama nyingine kwa content za sasa hivi Harmonize hakutakiwa kufanya kitu alichokifanya kile. Maana yake ni kwamba amejivunjia heshima kubwa sana, kwa sababu amekosea kufanya kitu ambacho kuna mmoja ama nyingine hakustahili kufanya hivyo. Mmoja kaandika kwamba na sisi alipe kutumia biti letu la Kwangwaru. Mmoja anasema ndio maana una kichwa kikubwa, wewe ni sungura, nyinyi mnafanya sana yetu tu ya kawaida. Usisahau Tanzania nchi pendwa Afrika. Au sio bana? Mmoja anasema kwamba mnajuaje kama aliomba kutumia wimbo huo na makubaliano yakafanyika? Maanake kuna moja ama nyingine inaonekana kuna makubaliano yalifanyika pengine. Amesema shabiki kwamba una uhakika gani? Pengine labda Harmonize alimwomba Diamond akaweza kufanya kazi pamoja, au sio bana? Kufanya kazi kuna moja ama nyingine, na ndio maana tukaona akatumia, kwa sababu ni hatari sana, kwa sababu unaweza akalipa hela nyingi sana. What about beat yake ya Kwangwaru? Hivi nyinyi mnajua kama Tanzania ipo salama? Mmoja anasema kwamba ndio maana ulijiita acheni kutafuta content, mmekosa vya kujadili ni nyie. Mmoja anasema nyinyi waandishi ndio chonganishi, jamaa anaongea pumba hadi noma. Wasafi watampeleka invoice na wajua vizuri, manake Wasafi watampelekea invoice ya Harmonize kwa kuweza kutumia ngoma ya Diamond Platnumz. Haya, mwingine akasema kwamba muda mwingine muwe mnafuatilia vizuri kabla ya kuchambua wakuu. Haja kama fuatilia vizuri kabla hajaimba hii nyimbo. Alishinikizwa na MC, alisema Harmonize tunaomba mlete rais ukiongoza na Tot Band, au wewe ulikuwa uangalii? Manake Tot Band waliweza kumwambia Harmonize kama vipi uweze kumleta rais kuna mmoja mwenye kaona it's okay afanye kile ambacho pengine walifanya. Mmoja naona hiyo ofisi kafunguliwa Harmonize kila siku yeye du, alafu sasa mnamponda. Mnajua kazi ya muziki zilivyo ngumu, fanya wewe au sio bana? Huyu jamani. Haya, mimi kwamba wasanii wapo wengi sana Bongo, ni Harmonize tu kumsema. Kwa hiyo hawa walisema kwamba inabidi Harmonize inabidi amlipe Diamond Platnumz kwa kitendo cha kuimba nyimbo yake pasipo kumshirikisha. Kuna moja ama nyingine kibiashara ni kama ameharibu biashara mwenzake. Mmoja akasema kwamba kila siku Harmonize hakutoki mdomoni, na ina maana Mbosso alipoimba nyimbo za wasanii wengine pale Benjamin Mkapa kwenye Semadela aliharibu biashara ya wasanii hao, atakiwa kuwalipa. Yani huyo wasanii wake wawili tu Diamond na Harmonize. Du, mbona wasanii wengi Bongo wewe kila siku Harmonize au Diamond? Hayo ni maswali. Je, unahisi alichokifanya Mbosso Harmonize kuimba nyimbo ya Diamond ya kumleta rais, je, unahisi anatakiwa kumlipa Diamond? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.